James, niko na swali moja tu.
Ndio. Safi, uliza.
Kwa nini Waislamu wanaenda na choo maji?
Haya, karibu. Swali nzuri lakini unakimbia. Ameuliza swali, kwa nini Waislamu wanaenda na choo maji? Kawaida maji ni usafi. Na ukiuliza swali kama hilo, mimi naweza kuuliza kwa nini nyinyi Wakristo hamwendi bafu na tisho? Why?
Bafu.
Hebu mpatie Kolil kwanza, Daniel. Huyo amesema anaitwa Daniel Kolil. Daniel, habari ya jioni.
Mzuri sana.
Daniel, mimi kwa kujitambulisha naitwa Yusuf. Mimi ni Muislamu, nampenda Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Alinitoa kanisani akanipeleka msikitini. Amen. Na wewe?
Kwa majina ni Daniel Korir. Nimeokoka,
Wewe umeokoka? Allahu Akbar. Kwa hivyo huna dhambi hapo huko wewe? Ama kuokoka maana yake nini? Unajua naweza kuwa nafahamu vibaya. Nini maana ya kuokoka?
Jua Mungu.
Oh, kwa hivyo kuokoka ni kumjua Mungu tu. Na dhambi unazo.
Dhambi ziko.
Sasa umeokoka nini? Kama uko na dhambi umeokoka nini? Unajua vitu zingine mtihani sana. Mtu ambaye ameokoka ataenda motoni. Mtu ambaye ameokoka atachomwa na Mungu. Daniel, ikiwa hatachomwa na Mungu ina maana hana nini?
Hana dhambi.
Wewe uko na dhambi.
Dhambi ziko lakini unatubu.
Oh, kwa hivyo dhambi. Na sasa kuokoka, unajua kuokoka ni neno la Kiswahili linalomaanisha kuepukana na. Kwa mfano, hii gari ilikuwa inaelekea Nakuru, ikaanguka, wakafa watu wote, akabaki dereva. Dereva akasema nimefanya nini? Dereva atasema yeye amefanya nini?
Umeokoka.
Ameokoka, maana ameepukana na nini? Na kifo ama ajali. Sasa wewe ukisema umeokoka, umeepukana na nini?
Dhambi.
So itakuwa ikiwa umeokoka hufai kuwa na nini?
Dhambi.
Lakini wewe bado uko na nini? Daniel, wewe bado uko na nini? Si uko na dhambi? Si ni kweli? Ongea Daniel, si uko na dhambi? Usiogope.
Ndio.
Basi wewe umeokoka nini? Hujaokoka ndugu. Na hiyo mambo ya kuokoka uache kusema na usiambie mtu tena umeokoka. Unajua kwa sababu gani? 19:25 kitabu cha Mathayo.
19,
Sasa utasemaje umeokoka na madhambi uko nayo? Umeokoka nini?
Mathayo
25.
19:25 inasema hivi: wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema,
Ndio. Inasema nini? Wanafunzi waliposikia, maana Yesu alisema itakuwa ni shida sana tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni rahisi ngamia kupenya tundu la sindano. Wanafunzi waliposikia walishangaa sana, wakisema, ni nani basi
ni nani basi awezaye kuokoka?
mpe? Wanafunzi wa Yesu wanamuuliza Yesu, ni nani anaweza kufanya nini? Wanamuuliza, rudia tena.
Inasema wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema ama wakimuuliza, ni nani basi awezaye kuokoka?
Ndio. Ndio. Mpe. Wanafunzi wa Yesu wanamuuliza Yesu, ni nani anaweza kufanya nini?
Kuokoka.
Ina maana wao wenyewe hawajafanya nini?
Kuokoka.
Ndiposa wanauliza kuhusiana na nini? Na kuokoka, si ndio?
Sasa ikiwa Petro hajaokoka, Mathayo hajaokoka, Yohana wa Zebedayo hajaokoka, itakuwa ni Daniel Korir. Wewe ndio utakuwa umeokoka. Kama wanafunzi hata wajui mambo ya kuokoka, wewe ni nani unasema umeokoka? Walizo andiko.
Yesu akawakazia macho akawaambia,
Yesu aligeuza sura, akakaa ile sura ya mbuzi. Unajua mbuzi, ushawahi kaa na mbuzi kidogo ukamwangalia. Hebu siku moja muangalie mbuzi kidogo, anakuwa very serious. Yesu akawakazia macho akawaambia,
kwa
kwa wanadamu, kwa wanadamu mpe.
wanadamu hilo haliwezekani.
Kwa nini? Wanadamu kuokoka haifanyi nini?
Haiwezekani.
Na wewe ni mwanadamu, so haiwezekani kuwa umefanya nini? Ongea nafasi yako.
Hiyo verse ilikuwa inaongea kuhusu mtajiri.
Sijakataa, lakini inaongea tajiri la nini?
Maskini.
Tajiri la wokovu. Ndio Yesu anasema kwa wanadamu kuokoka haifanyi nini? Tena utaokokaje sasa? Na Yesu anasema wokovu sio sasa. Kuokoka tutaokoka, sio kwamba tumeokoka. Pe huyo maiki nikuoneshe. Msomaji, Mathayo 24:22.
Mwalimu, Mathayo 24:22 inasema, 24:22, na kama siku hizo hazingefupizwa asingeokoka mtu yoyote.
22 inasema nini? 22 Mathayo. Ndio. Ndio.
Nguvu za Mungu
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu.
kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Wakati gani? Mpe. Kumbe wokovu uko tayari kufunuliwa wakati gani?
Mwisho.
Kumbe kuokoka ni lini?
Wakati wa mwisho.
Mwisho umefika.
Ndio.
Na mbona tuko duniani na mwisho umefika? Kuokoka ni wakati wa mwisho, sio sasa. Tuko pamoja? Bado, maana hapa duniani kama ulivyosema tunafaa kutubu lini?
Dhambi.
1:14 kitabu cha Marko.
1:14 Marko inasema hivi:
Marko. Na usije ukadanganywa ni mtu ati ameokoka, hata kama anakola, hata kama ni pastor, hata kama yuko aje atuoneshe wapi imesemekana uokoke sasa. Oh, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Uko kwa hii dunia na unasema umeokoka. Hakuna mwanadamu hapa duniani anaweza kusema nimeokoka. Wokovu ni wakati wa mwisho. Wewe uko kwa dunia ya madhambi na bado unasema unaokoka. Umeokoka lini? Teremka chini.
hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Yesu akaenda Galilaya
Yesu akaenda Galilaya
akihubiri habari njema ya Mungu,
akihubiri habari njema ya Mungu.
akisema, wakati umetimia
Yesu alikuwa akisema wakati umetimia
na ufalme wa Mungu umekaribia,
na ufalme wa Mungu umekaribia.
tubuni,
Yesu anasema tubuni, tubuni
tubuni na kuiamini.
Injili. Unasikia maneno? Yesu alikuwa akihimiza watu kufanya nini?
Kutubu.
Na kutubu. Kwani kuna mwisho wa kutubu?
Haina mwisho.
Kwa hivyo kila wakati unabaki ukifanya nini?
Kutubu.
Na ndio katika Qur'ani tunaambiwa tufanye nini? 2:21 Qur'ani.
2:21 kitabu cha Qur'an.
Baada wokovu tunatarajia wakati wa mwisho. Sio kila wakati, lazima tumwabudu Mungu, tutubu ili Mungu atuokoe siku ya mwisho, lakini sio sasa. Unajua kuna watu wanajifanya righteous sana. Sema nimeokoka mimi, Yesu ni Bwana, niliokoka mwaka wa 89. Nilikuwa nimezoea kupiga watu geta. Siku moja nikiwa katika kona mbaya kama ilivyokuwa desturi yangu, nikapiga mtu geta, kuangalia kumbe ni Yesu wa Nazareti. Yesu alikuwa anafanya nini kona mbaya? Teremka chini.
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu
ambaye amekuumbeni nyinyi
ambaye huyu Mwenyezi Mungu amekuumbeni nyinyi
na wale wa kabla yenu
na wale wa kabla.
Tuokoke.
Na kuabudu tunaabudu mpaka tuingie ndani ya nini?
Kaburi.
Kwa hivyo kuokoka ni baada sasa ya kutoka wapi? Mungu akisema Daniel Korir, nimeangalia matendo yako, ingia katika uzima wa milele. Hapo utakuwa umefanya nini? Silaona. Lakini uko dunia hii tu, dunia ya masirekwi, unasema umeokoka, na kakipita ndio huyo ushaangalia. Already hiyo ni nini? Si ni dhambi hiyo? Unaona, utasemaje umeokoka na bado uko dunia ya sirekwi? Unafanya ibada na kutubia kila wakati ili siku ukifa Mungu afanye nini? Unaona sasa? Unasikia maneno hayo? Na Yesu najua alifundisha tena usikunywe kiruru, kwa sababu ukinywa pombe, pombe ni dhambi, alafu mtu mzima unanuka mdomo kaa choo. Unaona pombe hatari, si ndio? Mzee kama huyu, kijana kama huyu unamwona anakaa mzee, ni kunywa chang'aa, bali kijana mdogo huyu hata sidhani kama ameoa bado. Hebu patie huyo wa mwisho kidogo hapo. Ndugu, hujambo?
Jambo.
Umeniambia unaitwa nani?
Julius Limo.
Julius nani?
Limo.
Libo. Julius, una swali la kuuliza Waislamu?
Sina.
Haula. Wewe ni mshirika wa kanisa gani?
Full Gospel Churches of Kenya.
Full Gospel Churches of Kenya. Kwa hivyo wewe ni wa kanisa ya Injili kamili. Hivi Yesu alikuwa anashiriki Full Gospel? Alikuwa akienda hiyo Full Gospel. Si unampenda Yesu?
Yeah.
Yesu anasema hivi 11:29 Mathayo. 29 Mathayo.
11:29 Mathayo inasema hivi, 11:29 Mathayo Mtakatifu.
Ndio? 29 Mathayo. Ndio.
Jitieni nira yangu
Yesu anasema jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
la mpe maiki. Yesu anasema tujitie nira yake, sawa? Tujifunze kwake, sawa?
Yes.
Kwa kuwa Yesu ni mpole na nani?
Nyenyekevu.
Je, Yesu alikuwa akienda Full Gospel? Maana tunafaa kujifunza kwake, si ndio? Yesu akienda Ashe, Aliu, Adeki, Agol, Abichi, akiingia kwa kanisa tunaingia wapi?
Kanisani.
Akienda Agege, Ai, Somo, Sogol, Sisiti, akiingia kwa msikiti tunaingia wapi?
Msikiti.
Wewe unaingia Full Gospel. Nani alikufundisha ingia hapo? Ulisoma kwa nani kwenda Full Gospel? Maana mwalimu wetu anafaa kuwa Yesu. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Si unampenda Yesu kabisa?
Ndio.
Yesu anasema hivi 14:6 Yohana. 6 Yohana.
14:6.
Unajua kuna wengine wanasema oh, Waislamu sisi tunampenda Yesu pia kwa bia. Tena nampenda Yesu sana. Na si kupenda tu, namfuata Yesu. Wewe je, unamfuata Yesu? 14:6 Yohana.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akamwambia, mimi Yesu ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ya mimi. Mpe. Unasikia hiyo maneno?
Ndio.
Ni sawa si sawa?
Sawa.
Kwamba hauwezi kwenda kwa Mungu mpaka ufuate njia ya nani?
Yes.
Je, Yesu njia yake ilikuwa full gospel? Alikuwa anaenda full gospel. Bana, kama wewe unaenda full gospel, Yesu hakuenda, ujue wewe unafuata njia mbaya. Mpaka ufuate nani? Uko tayari kujua Yesu alikuwa anaenda wapi? Uko tayari? Tuulize maandiko. Msomaji, Yesu alikuwa anaenda wapi?
Mwalimu
Ile 16 Luka.
4:16 Luka Mtakatifu.
Sio mimi nasema, ni maandiko, iko wazi ndani ya Biblia, wala sijaandika Biblia.
Unajua ulikuja mkahubiriwa korogosho zingine hapa, nasikia watu wakaona kama Uislamu sio haki. Nasema waje hao wachungaji leo tuwategeze hapa. Teremka chini.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa Bwana Yesu.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
kama, hebu mpatie huyo, unasikia maneno desturi. Unajua nini maana ya desturi? Neno la Kiswahili ambalo kwa Kiswahili nyepesi desturi tunasema tabia. Sawa? Tabia ya Yesu ama kawaida ya Yesu ilikuwa kuingia katika nini? Katika nini?
Sinagogi.
Hiyo sinagogi unajua ni nini? Unaijua? Ni nini?
Sijui.
Haujui. Hebu patia Kolili mic hapo. Kolili, wewe si umesikia Yesu alikuwa anaingia sinagogi?
Naam. Kabisa.
Hiyo sinagogi ni nini?
Kanisa.
Unajua? Eh?
Kanisa.
Oh, ni kanisa. Unajua mimi nilikuwa nikidhani ni SGR. Unajua SGR? Alipokuja Uhuru Kenyatta na Ruto, nikaona kumbe SGR sio sinagogi, kumbe ni train tu imebadilika ikakuja na jina lingine. Ikabidi nichague nijue hii sinagogi ni nini. Walioandika Biblia si wameongozwa na Mungu?
Kabisa.
Wakatutafsiria, walijua hii neno ni gumu, litalisumbua akili, litasumbua Kolili akili, litasumbua Julius akili. Ikabidi watuwekee kwa maneno magumu, wakatuandikia sinagogi ni nini. Teremka chini.
Maneno magumu magumu katika kitabu cha Biblia.
Ndio, ndio, lili
Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
patia Kolili. Unasikia maneno? Kumbe sinagogi sio kanisa, ni nini? Kumbe sinagogi eh?
Kanisa.
Rudia tena hapo. Kwani ni mimi nimeandika hiyo Biblia, nimeinunua. Nimeinunua tu. Mchungaji, mchungaji njoo kama una maneno. Upatie nafasi. Karibu brother.
Njoo tu, si hatuna vita, karibu.
Ni maneno ya Mungu, karibia.
Aya, njoo tuelezee basi.
Njoo ueleze watu wasikie wote hapa.
Au usichoke ndugu yangu, mic iko hapa, spika tumekuwekea.
Upatie mic.
Njoo, njoo tafadhali mzee.
Sawa, ametulia.
Haya.
Ukiwa na jambo la kusema tafadhali, sisi hatukuzuii microphone. Kuja upewe, useme, wananchi wote wakusikie. Hiyo ndio mzuri, huo ndio uadilifu, kuliko kuteta huko kando. Usitete huko nyuma, kuja upewe microphone, watu wote wasikie kile unasema, na hatuwezi kukunyima nafasi hapa. Sisi ni waadilifu. Ukitaka mic, hata wachungaji wakitaka mjadala waje, tutawapatia nafasi. Sisi hatuna matatizo yoyote, tunaruhusu kwa maadamu ni maneno ya Mungu. Hatujadili siasa, tunajadili vitabu za Mungu. Sisi tunakupa nafasi tujadili. Biblia imeandika sinagogi ni nini? Najua hii ni Biblia, sio Korani.
Msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi, hiyo ni Biblia. Angalia vizuri, iangalie, wacha ichambue chambue, mpe aifungue yote. Patia huyo wa mwisho Julius. Na ukiangalia King James Version ukurasa 1229 katika leta S imetafsiri sinagogi kuwa ni msikiti. Kwa hivyo sinagogi ni nini?
Msikiti.
Sio nini?
Si kanisa.
Na Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikiti.
Kwa hivyo ukimpenda Yesu utaingia wapi?
Kanisa.
Na Yesu anaingia wapi?
Naingia msikiti.
Na kama wewe utamfuata Yesu hata na wewe utaingia wapi?
Msikiti.
Unaona sasa? Unajua kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe, na ukweli lazima usemwe, sawa? Kama inasema ni msikiti, ni msikiti. Hiyo yako ya kanisa, wewe shauri yako, enda kanisa, hatukuzuii. Wewe ukitaka kwenda kanisa hauzuiwi, hakuna mtu anashikiwa kiboko. Mimi nakuonesha ukweli, ukitaka kufuata ufuate, kama hutaki potelea mbali. Hakuna kulazimishana katika dini. Mungu ashaonesha njia.
Yesu anaenda msikitini, wewe uende kanisani, shauri yako, si ndio? Wewe unaweza sikio kiboko? Hapana, si ndio? Wewe mwenyewe unafuata pale unataka, lakini maandiko yanasema Yesu anaenda msikitini. Julius, Yesu anaenda wapi?
Kile.
Lakini wewe utaenda wapi?
Naenda kanisani.
Kwa sababu wewe ni mpiga nani? Piga Kristo yote hapa. Hata kanisa la Yesu anaenda msikiti. Enda tu, endelea tu, lakini utakuta wewe unafuata njia yako na Yesu wako njia yake. Ndio tunasema ukifuata Yesu kwa ukweli na uhakika utakuwa Muislamu. Alikuwa wetu Yesu. Hata ukisema mimi nampenda Mwokozi yeye yu mwema, tunaona kwamba kumbe mnapenda Muislamu. Yesu alikuwa Muislamu pia kwa pia anaenda msikitini. Angalia vile alikuwa anaabudu Mungu, mpatie huyo maiki. Akaona ni Biblia hiyo. 26:36 Mathayo. Ndio.
26:36.
Kupenda Yesu si nyimbo tu, mimi nampenda Mwokozi yeye yu mwema, nakwenda na mbele mbele, nakwenda na nyuma nyuma, na upande upande, chini chini mpaka chini. Hiyo sio kupenda Yesu. Yesu anaenda msikitini, uende huko. Kili Julius unakatalia full gospel. Siku ya kiyama Yesu atakufukuza, unaenda motoni. Teremka chini.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane,
Kisha Yesu akaenda pamoja na wanafunzi wake mpaka bustani iliyoitwa Getsemane.
akawaambia wanafunzi wake,
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
ketini hapa hata mimi Yesu niende kule nikaombe.
Akamchukua Petero
Yesu akachukua Petro
na wale wana wawili wa Zebedayo,
na wale watoto wawili wa Zebedayo.
akaanza kuhuzunika
Yesu akawa na huzuni, akaanza kuhuzunika na kusononeka, anaogopa, ako na wasiwasi nyingi hapa Yesu.
na kusononeka.
Peleka chini.
Ndipo akawaambia,
Ndipo Yesu alipowaambia wanafunzi wake,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
roho yangu ina huzuni nyingi sana kiasi cha kufa.
Kaeni hapa
Yesu anawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa
mkeshe pamoja nami.
mkeshe pamoja nami.
Akiendelea mbele kidogo,
Yesu akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli,
and then he went a little farther and he fell on his face down and prayed.
akaomba akisema, ikiwezekana.
Baba yangu, mpe mic. Yesu anaomba, uso wake ukiwa wapi?
Chini.
Unafanyaga hivyo full gospel? Sema ukweli, hata kama unauma roho, unafanyaga hivyo?
Hapana.
Wanaofanya hivyo kila nani?
Waislamu.
Wazi tu. Yesu ni Muislamu mia kwa mia. Sasa nyinyi kwa nini mnamkataa? Why? Mbona mnampiga Yesu? Watu wa Lavili, njooni kwa Yesu. Tumekuja kuwakaribisha kwa Yesu, acheni kumkimbia Yesu. Alikuwa Muislamu mia kwa mia. Tuko pamoja?
Ya.
Si kanisani mnaimba nyimbo za kwaya?
Ya.
Yesu aliwahi kuimba wimbo moja? Kuna hata wimbo moja Yesu aliimba? Si Yesu ndiye mwalimu, ndiye njia, ukweli na uzima. Yesu kuna wimbo aliimba? Kuna kawimbo ka Yesu aliimba, tunaweza soma kwa Biblia. Yesu akaimba kawimbo kanasema hivi na vile. Kuna kawimbo hata kamoja Yesu aliimba?
Kuna.
Wewe unaimba unajifunza kwa nani? Sisi tunawaambia Yesu ni wetu. Na ndio mimi hata nikikutana na wale watu wanauza ma CD, sana sana kwa stage kama hii, mtu anakuja na CD anasema CD za sifa. Mimi humwambia brother ama kama sister, sister, mimi nataka ile CD kwa na nyimbo ya Yesu, hata kama ni 10 nitanunua yote, niletee ile CD kwa na wimbo ambao Yesu aliimba. Hakuna. Sasa utaniuziaje nyimbo na Yesu hakuimba? Sitaki. Maana sisi ni wafuasi wa nani?
Yes.
Maana ukimwamini Yesu utamwamini Muhammad. Maana Yesu na Muhammad wote ni madugu. Ndio Muhammad anamsifu Yesu katika Qur'ani 5:45.
5:45 Qur'an.
Al-Karimu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Safi.
5:45.
Aha.
5:45.
3:45.
3:45.
Unakuja uso lakini kidogo uko na lulu leo. Alhamdulillah. Teremka chini.
Wamaanisha nini Sheikh?
Inamaanisha ilikuwa imepotea kidogo.
Kumbukeni waliposema malaika,
Ndio. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu,
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema.
za kumzaa mtoto bila ya mume,
Malaika wanamwambia Mariam, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuzaa mtoto bila ya mume. Teremka chini.
bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake
Ambaye huyu mtoto ni tamko la Mungu, bali kwa kutamkwa tu neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu ya kukwambia Mariamu zaa.
la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Mariamu kazaa bila kuingiliwa na mwanaume yeyote.
Jina lake ni Masihi Isa
Jina la huyu mtoto ni Masihi Yesu, mwana wa Mariamu,
mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia
mwenye heshima katika dunia na ahera.
na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Ndio lalali pebaiki. Unamwona Yesu anasifika ndani ya nini? Ndani ya Qur'ani, kwa sababu ni ndugu ya Muhammad. Hawa manabii walikuwa madugu, they are brothers. So wewe ukienda full gospel, wewe enda kwa shauri lako, lakini usije ukasingizia Yesu uongo. Yesu hajawahi na full gospel na hata hana habari. Hata akiwa duniani hakuna kitu kinaitwa full gospel. Ndio kama hizi zinakuja siku hizi. SDA imeanzishwa na mwanamke kule pande za Marekani, anaitwa Ellen G. White. Kanisa ya baba hiyo. Unaona hatari? Wakati wa Yesu haiko. Ama unafikiria kulikuwa na kanisa inaitwa SDA wakati wa Yesu? Hakuna. Imeanzishwa na baba. Jeshi la Wokovu imeanza Bosnia. Hiki tu. Ukiangalia leto ile ya Jaluo imeanza hapa nini Migori God Kalifari. Kuna Wakorino ile ya Wakikuyu imeanza Nyahururu, wakina huyu kamera baada hapo. Ndipo tukulianza hiyo Wakorino. Juzi juzi tu Kabarolokia imeanza Ukambani ya Wakamba peke yao. Kuna hii Abaruya Dancing Club ADC, wale duele duele molanga bwana duele duele Nyasaye abalinde, anaacha mali yake na hiyo nayo imeanza wapi? Huko Western. Hizi nyingi tu, ziko nyingi zimeanza mpaka kuna mwingine juzi wa YouTube anasema atafunga makioski zote, anaita kanisa makioski, anasema mabishop kama hatafanya heshima kwa mke wake atafunga hizo kioski zote. Ndivyo hivyo zinajulikana majina yazo, mimi sisemi na siongezi. Unaona? So ukitaka ukweli ufuate Yesu uwe Muislamu, kama hutaki shauri yako. Uko na swali Julius, nakuuliza? Hauna. Hebu patie Daniel. Na kuna mtu ana swali? Iko swali? Kuna mtu ako na swali? Usiseme unafungiwa nafasi. Wewe uko na swali Daniel? Na kwa nini usikuwe Muislamu? Na wakaribisha kwa Uislamu, wasemaje? Twende tusali hapa msikitini Eldama. Wasemaje? Leo siku ya mwanzo tu. Wasemaje ukuwe Muislamu? Uko tayari?
Hapana.
Eh? Na wewe unashiriki kanisa gani hukutuambia yako? Hapana, na wewe ni full gospel.
Hapana.
Yako ni gani? Eh?
Sabato.
Sabato. Huu hatari. Yaani huyu ni full gospel na huyu ni Sabato. Sasa Yesu akishuka kutoka mbinguni, aingie Eldama la mini pap, ataenda ipi? Ataenda Sabato ama ataenda full gospel? Akiingia Yesu tu hapa Eldama, ataenda gani? Kuna Sabato, kuna full gospel, si Catholic iko hapa? Si iko hapa Eldama? Iko PAG, AIC, zimejaa hapa, si ndio? Kwa mfano Yesu ashuke kutoka mbinguni papa, Aingie Eldama siku ya Jumapili ama ataingia gani sasa? Hauoni Yesu atachanganyikiwa? Ikiwa nyinyi ni Wakristo na nyote hamuelewani, yule wewe unaenda Sabato, huyo anaenda Full Gospel, Yesu akaenda gani? Hauoni vile Yesu akachanganyikiwa? Na hapa kuna wengine wanaenda Catholic, kuna PAG, kuna ACK. Yesu akachanganyikiwa kweli, mkemchanganya. Ndio tunawaambia kweli Waislamu, haki ya Mungu. Unaona Muislamu akiwa hapa town akisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, ataingia hii msikiti iko karibu. Akiwa Lubian na yeye anaishi town, imefika wakati wa kusali Allahu Akbar, Allahu Akbar, hayya ala swala, hatowacha msikiti ya Lubian akuje asali town, atasali hapo hapo, kwa sababu masaa ya sala imefika, na misikiti ni misikiti, hakuna tofauti ya misikiti. 72:18 Qur'ani. Sio kama wewe ati ni Full Gospel na kanisa yako haiko Lavini, iko Mogotio, itabidi siku ya Jumapili badala uende ile kanisa iko karibu, maana AIC iko karibu na pengine Full Gospel iko Mogotio, unaacha AIC hapa, unapanda gari unaenda mpaka Mogotio, ati unaenda ile kanisa unaendaga na huko. Hizi zingine kwani si za Mungu? Soma andiko.
72:18.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi. Mimi nakwambia ukweli. Japokuwa kuna wengi wanachukiaga ukweli, lakini lazima tuwaseme ukweli hata kama unauma. Teremka chini.
Na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Na kwa hakika upe maiki. Unasikia? Misikiti yote ni ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu. Ndio nakuta ikiadhiniwa kama niko Lupia nitaswali huko. Ikiwa niko town nitaswali hapa. Siwezi wacha hii msikiti ati mimi sio hii msikiti, mimi ni wa msikiti ile. Misikiti yote ni ya Mungu. Lakini wewe unaweza enda Catholic. Tudanganye leo. Unaweza enda Catholic?
Hapana.
Hawezi. Na ni Wakristo na ni kanisa. Mimi najua kwanza hiyo huwezi kanyaga wewe. Hapo najua historia ya SDA na Catholic ni pamba na moto. Mimi najua. Huwezi. Lakini Uislamu msikiti yote ule uko karibu unaingia. That is Islam. Ndio nawakaribisha kwa Uislamu. Kuna mwenye swali kabla nifunge mkutano? Kuna aliye na haya, karibu karibu. Julius, patie huyu ndugu nafasi aulize swali. Julius huyu. Nenda tu pande hiyo ulize swali. Na wakati tunasema kama una swali usiogope.
Haukai chini, unakaa kwa kiti mzee.
Mpe mic aulize hapo kando. Kwani unaogopa kiti?
Shika
Mpe aulize hapo kando. Yaani mpaka unakimbia.
Kwa majina yangu mimi naitwa James.
Ndio.
Niko na swali moja tu.
Safi, uliza.
Kwa nini Waislamu wanaenda na choo maji?
Haya, karibu. Swali nzuri lakini unakimbia. Ameuliza swali, kwa nini Waislamu wanaenda na choo maji? Kawaida maji ni usafi. Na ukiuliza swali kama hilo, mimi naweza kuuliza, kwa nini nyinyi Wakristo hamwendi bafu na tisho? Why?
bafu.
Kwa nini hamwendi bafu na karatasi ya gazeti? Uende ujipanguze panguze hii utoke uko sawa. Kwa nini hauendi bafu na karatasi ya gazeti? Kwa sababu najua gazeti haina nini?
Haisafishi,
Haisafishi. Tisho haifanyi nini?
haisafishi.
Tisho ni kama brush. Unajua kwa mfano brush ukifanya hivi, kama kulikuwa na rangi hapo juu, utateremsha itapaka hapo chini mahala palikuwa kuna rangi. So tisho, ukitumia tisho asili yake sio usafi, itaondoa ile kubwa, lakini itapeleka ile chafu hata mahala ilikuwa kula chafu. Ukitaka kujua, uchukue watoto wawili wadogo. Hao watoto wawili wote wawili waende haja kubwa. Mtoto mmoja mama aoshe kwa maji, Wa pili baba apanguze kwa tishu. Hizi akiwa allowed hii allowed, hizi akiwa allowed, atafuata yupi? Alafu ujue sisi ni watu wazima, sehemu zetu zile zingine zinakaa hivi. Watu wazima tuko na nywele huku zinakaa hivi, umetumia tishu inabaki inashika twingine huku. Hatari shekh. Jua likiwaka ndio wakati kwanza matatu ilikuwa kuna sheria ya michuki, mnabebwa na matatu mnafunika hivi, ikiingia joto unaanza kusikia harufu mbalimbali ndani ya Nissan, kwa sababu joto limeingia, imeanza kuyeyuka. Hatari. Maji ni usafi, kinachosafisha ni maji. Maandiko msomaji, nisitoe maelezo zaidi. Kumbukumbu la Torati 23:9. Sikiliza sasa vile unafaa kwenda choo.
Kumbukumbu la Taurati 23:9.
23:9. Hatari sana hii mambo ya kwenda na makaratasi unapanga kule ya kula. Imagine mimi yani ukawa hauko mahala kuna maji kabisa. Muislamu akitumia tisho hivi, wallahi hatakuwa comfortable. Akikaa tu unasikia kama kuna harufu inakuja. Hatari, hauwezi kuwa sawa. Mpaka maji. Na kama unafikiria tisho ni usafi, mtu awe anaenda bafu na tisho gora zima. Naenda unajipanguza alafu unavaa nguo. Unasikia please, tayoka chini.
Utakapotoka kwenda juu ya adui zako,
Angalia maandiko sasa hapa Mungu anafundisha namna ya kwenda choo. Utakapotoka kwenda juu ya adui zako,
nawe ukatika malango,
nawe u katika malango, jilinde na kila neno baya.
jilinde na kila neno baya. Akiwa kwenu mtu yeyote
Akiwa kwenu mtu awaye yote
asiyekuwa ni tohara
asiyekuwa ni tohara
kwa ajili yaliyomtokea usiku,
kwa ajili yaliyotokea usiku. Mungu anafundisha usafi. Ukiwa wewe sio tohara kwa ajili yaliyotukia, na yaliyotukia hutokea katika tupu mbili, ima tupu ya mbele ama ya nyuma. Teremka chini,
na atoke nje ya kituo,
na atoke nje ya kituo,
wala asiingie ndani ya kituo.
wala asiingie ndani ya kituo,
Lakini na iwe karibiapo jioni,
lakini na iwe ikaribiapo jioni ataoga maji.
yeye ataoga maji,
Maana ukiwa na uchafu umekutoka katika hizi tupu, sifa ya kusafisha lazima utumie maji. Ataoga maji. Teremka chini.
na jua likiisha kuchoa, ataingia ndani ya kituo.
Ndio, ndio.
Tena uwe na mahali nje ya kituo
Tena Mungu anasema usifanye kila mahala ni choo, uwe na mahala nje ya kituo. Ehe.
kwa kutokea nje,
Na kwa kutokea nje,
nawe uwe na jembe dogo
na wewe uwe na jembe dogo, usihalehale juu juu. Unajua zamani hakuna choo kama hivi mnashimba. Hii umepata akili, mnachimba choo, kuna choo nyingi mpaka zingine za kufurahi. Lakini sasa zamani pale Mungu anasema ukuwe na jembe dogo. Teremka chini
katika silaha zako, napo uotamapo nje,
katika silaha zako. Andiko linasema napo uotabapo. Kiswahili mtihani, kuotaba ni kukaa namna hii. Hiki ni kikao cha kuotaba. Unafikiria unaotaba ukifanya nini? Unakaa hivi ukifanya nini? Unaelewa? Teremka chini.
inasema na uchimbe kwa ile jembe
Ndio. Na uchimbe kwa lile jembe na kugeuka,
na kugeuka na kufunika kikutakacho,
unafunika kile kimekutoka. So hapo ni wapi? Ni chooni. Hiyo ni choo, usikuja ovyo ovyo, ushimbe na jembe, ukiotaba, ukimaliza unafunika. Na uliambiwa ukitokwa na chochote uoge na maji. Sasa chini,
kwa kuwa Bwana Mungu wako
kwa kuwa Bwana Mungu wako
yuatembea katika kituo akuokoe
yuwatembea katika kituo akuokoe
na kukutolea adui zako mbele yako.
na kukutolea adui zako mbele yako.
Kwa hiyo na Kiwe kitakatifu kituo chako, asije
Nini? Area yako yote iwe takatifu, kituo chako wewe uwe kuwa na utakatifu. Mungu asije
akaona kitu kwako
akachukulia hivi akaona ulibakisha pale ndani kitu, teremka chini kisichokuwa safi, akageuka.
kisichokuwa safi, akageuka na kukuacha.
Lazima usafishe. Mungu asije akaona jamani, msafu huyu, akageuka akakuacha. Muhimu, lazima tujisafishe. Na Mungu anasema maji ndiyo tohara, maji ndiyo usafi. Hakuna usafi mwingine. Hata wanasayansi, hata madaktari wamekubali hakuna kitu kinachosafisha isipokuwa maji. Na imekuja kujulikana watu wasafi zaidi duniani ni Waislamu, kwa sababu masaa yote Waislamu wanakaa kama samaki, throughout wanakuwa ndani ya maji. Kama ni kwenda katika ibada, wanafanya kitendo cha kutawadha, hiyo ni maji. Wakienda chooni wanatumia maji, wakitokwa na chochote wanaosha na maji. Huo ndio usafi, na ndio Mtume anasema katika hadithi safi kabisa, anasema Uislamu ni usafi, basi jisafisheni. That is Islam, mkae wasafi. Leo ndugu yangu, nikipatwa na dharura, kwa mfano ite dharura sana, nikojoe nimesimama, ama nikojoe nimepatwa na mkojo katika nguo yangu, nitakuwa na wasiwasi sana, kwa sababu itanibidi nifanye haraka sana nijisafishe, nirudi katika hali ya usafi. Muislamu hafai kusema wakati wowote sio msafi. Labda mwanamke ndiye anaweza sema leo siko msafi, kwa sababu wanawake wako na siku zao. Lakini mwanaume throughout inatakana awe msafi, ndio hata ukifa unakufa ukiwa msafi. Na ndio Muislamu akifa, kitu cha kwanza ni kuoshwa, sababu usafi ni jambo kubwa, na usafi umeshikamana na Uislamu, na Uislamu umeshikamana na usafi. Ukiwa mchafu huwezi kuwa Muislamu. That is Islam. Uislamu ni usafi. Lakini anasema ukienda kuosha, kuoga, Waislamu, mimi siwezi kula na Muislamu kwa sababu Waislamu wanaenda kujiosha huko nyuma na mikono yao. Basi Uislamu kuna taratibu yake. Uislamu ni mfumo kamili wa maisha ya wanadamu, unakufundisha kila kitu, unakufundisha kulala ulale vipi, kukula ukule vipi, uende choo vipi, hata kumuingilia mkeo. Uislamu unakufundisha. Sasa Muislamu wakati wa kujiosha chooni anatumia mkono wa kushoto, lakini wakati wa kula anafaa atumie mkono wa kulia. Muislamu ameharamishiwa kutumia left hand wakati wa kula, kwa sababu pia Ibilisi anatumia mkono wa kushoto wakati wa chakula yake. So Muislamu hakuli kwa mkono wa kushoto, anatumia mkono wa kushoto kujisafisha katika tupu zake, lakini kukula anatumia mkono wa kuume. Leo Saidi, ukiingia hizi store ambazo wanaenda ndugu zetu na wazungu hasa, utakuta kuna tissue paper.
Naam,
Sawa?
kweli
Kwanza nje hapo kwa choo karibu kuna sink iko na maji.
iko na tap
Lakini ukiingia ndani ya choo utakuta kuna sehemu imewekwa tissue paper, sawa?
kabisa
Ukishatumia ile tissue unatumbukiza ndani ya choo, sawa?
kabisa, mwalimu,
Ili ile choo iwe safi, una flush nini?
una flash choo
Flush choo, yale maji yanasafisha choo, choo kinabaki nini?
kisafi.
Na wewe huku nyuma umetumia nini?
Aya, tishu huyo, yani huyo sio mimi.
Lakini choo umeosha na nini?
Na maji,
Choo umeosha na maji, lakini wewe umetumia nini?
karatasi tishu,
Na wengine wanatumia karatasi ya unga. Hatari.
na wengine ya simiti,
Hatari, imagine. Alafu sasa ukishatoka chooni, ukifunga choo, unaosha nini?
mikono
Hivi zaidi ni mikono imetoka chooni ama ni huko?
ni huko huko maskani.
Bwana wote mikono na itaenda choo, kilichoenda choo utaosha umekibakisha hivyo hivyo.
Yaani mtu kama huyo ashindwe katika jina langu.
Hatari. Riverside. Hatari sana. Nadhani limeeleweka hilo swali.
Kuna lingine nikifunga mkutano.
Naona oh.
Kolini anasoma Biblia. Kuna lingine nadhani muda umeomba. Kwa hayo machache, napenda kuwaeleza ndugu zangu wa Eldama Ravine, sisi tumekuja kwa ajili ya kuelimishana. Kama uko na maswali umeogopa, kesho usiogope, tutakuwa hapa na sisi hatujakuja kumkemea mtu, tunataka tu tujadiliane kwa amani na kwa heshima. Mijadala kama hii ikiwepo inaweka relationship nzuri baina ya Muislamu na Mkristo. Pili, kwa ndugu zetu ambao wanatutazama katika mtandao, kila wakati wanatizama mtandao. Katika shughuli yetu tumekuwa na upungufu wa mixer machine, ambayo mixer tunayotumia imeanza kukufa mashimo ya microphone. Sasa hivi imebakisha shimo mbili, huenda ikaenda hivyo mwisho tukashindwa kufanya mkutano. Ikiwa Allah amekuruzuku riziki yako ya halali, tunaomba mixer machine ingine mpya, na itakapotangaza Mwenyezi Mungu, na wewe utapata sehemu. Akisilimu mtu unaandikiwa dhahabu yako. Kwa hivyo anayepata huu ujumbe, atakayekuwa wa kwanza, Allah atamfanya ni wa kwanza kuingia janna. Allah anasema waswabikuna swabikun ulaika almukalabun fi jannati naim.
Naim.
Mwisho kuna ndugu yetu ambaye anaomba dua, anaomba dua Mungu amfanyie wepesi apate pasipoti.
Amin. Amin.
Mungu tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa uweza wake na kwa nguvu zake amsaharishie huyu ndugu hili jambo la pasipoti alipate na afungulie milango ya riziki, na kila anayeshiriki katika dawa Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya riziki, na wale ambao wanasaidia dawa Mwenyezi Mungu awabariki, awafungulie milango yao ya riziki.
Amin. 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 Amin.
Na ndugu zetu wa Kristo ambao wanatusikiza hapa katika mji wa Eldama Ravine, Mwenyezi Mungu awaongoze, awaoneshe haki kuwa ni haki na waweze kufuata, awaoneshe batili kuwa ni batili na waweze kuepuka.
Amin. Amin. Amin.
Wale ambao ni wafanyakazi hapa kwa stage, Mwenyezi Mungu awabariki kazi zenu.
Amin.
Kama ni madereva, Mwenyezi Mungu awafikishe sehemu ambazo wanapeleka abiria salama na anawarudisha salama, kwa sababu yeye Mungu ndiye mwenye uweza.
Amin. Amin.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu pia atusaharishie walimu katika shughuli yetu ya dawa, atusaharishie mitihani. Kama kuna uzito, Mwenyezi Mungu atuletee wepesi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Amin.
Tupatane kesho Mungu akipenda. Jazakallahu khairan.